Sasa kwanza ananurture talent. Ana support talent sana. Uhuru Kenyatta amejenga expressway hapa. Sasa hii expressway ni ya Mama Ngina. Utakuwa asubuhi mpaka sasa hii Ruto amekula ushuru yako pesa ngapi? Hata sote umenunua. Mwenye Ruto anakata direct ni mwenye ameajiriwa na serikali. Na pia saa hii Kenya unasikia mtu anatoka hapa juu anasema gai mwadhani maisha ne ngumu muno, maisha ne ngumu muno, maisha ne ngumu muno. Na asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Leo nimekuja hapa Jeevanjee. Oh, nilikuwa nimetembea kidogo town but nimefika Jeevanjee. Na sisi venye mnatuona hapa, sisi ni diehards wa two term. Sisi tuna support William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto ndiye amebeba interest yetu. Hii Kenya, Francis Atwoli, Papa Atwoli alituambia ya kwamba tujue kizungu moja, na akatuuliza in whose hand are we safe? Na ndio mimi sasa nimekuja kuuliza leo, kati ya hii one term, hii gari yenye driver ni nani, conductor ni nani mwenye anasanya pesa, na hii two term ambaye inaendeshwa na William Samoei Ruto Dhiambo, ni wapi ambaye tuko na interest yetu inaweza kuwa served? Na mimi nimekuja kuambia watu wa Jeevanjee ya kwamba mimi kama Nywele Sauce Bunge Prime Minister Kenya and abroad, interest yetu iko William Samoei Ruto mara 100 kuliko one term, kwa sababu one term hakuna mtu hii Kenya mwenye anaitwa one term. One term ni kikundi ambaye ni non-decided people. One term, kuna one term aina tatu. Kuna one term ya United Opposition yenye hata kama wewe ni one term uende Mount Kenya na useme wewe ni one term lakini unaitwa sisi ni Sifuna, unapigwa mawe. Na hata juzi mmeona wakina Sifuna wamepigwa na mawe pale nini? Pale inaitwaje? Pale juu, pale nini? Mount Kenya. Wamepigwa na mawe wakisema one term. Sasa watu wa Mount Kenya wanawaangalia hao watu wenye wanasema one term ni one term gani? Wanasikia one term lakini si ni Sifuna. Wakapigwa mawe wakasemekana hiyo si one term yao. One term yao wanataka tu imbe huu mtu wewe wa kuti kubwa. Huyo ndio mtu wa one term wenye wanajua. Tena hapa kuna one term wenye wana believe ya kwamba Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Natembeya ndio wanaweza kuwa president Kenya. Hiyo pia ni one term nyingine. Hao one term pia inafundiwa na Uhuru Kenyatta. Hiyo one term pia huwezi campaign nayo Mount Kenya. Kwa hivyo sisi tunajua maadui yetu. Hapo kwa one term kuna aina tatu. Kuna mtu ako tu hapo, Mluhya ako tu hapo. Anasema mimi niko one term lakini mimi ni Sifuna. Ile siku nitaona Sifuna hatapewa nini presidential candidate, atatoka kwa hiyo one term na mahali atajoin ni kwa Ruto. Kuna mtu wa one term Kalonzo Musyoka, Wakamba tumehangaika nao sana. Wakamba tumehangaika nao sana hii Kenya. Tukienda maandamano. Although hao watu ni waoga. Tumekuwa nao lakini waoga. Wanadanganya sisi tunakuja maandamano town, hao wanaenda maandamano Mlolongo. Wakisikia risasi tua, kila mtu kila Mkamba kwao. Lakini tumehangaika na wao. Lakini hao pia wanaamini ya kwamba Kalonzo asipopewa hiyo bendera wanahama hiyo one term wanakuja kwa Ruto. Kwa hivyo tunajua one term. One term ni watu kitu moja tu. Wanatoka hapa juu watu wa koti kubwa. Tunajua kuwaangalia. Kwa hiyo mimi naambia Wajaluo na Waluhya, my friend, ukisikia mtu anasema, na mimi nashangaga sana. Mimi heri nipate kijana mdogo anasema one term, huyo naweza muelewa. Kwa sababu maybe kuna vitu zinamsumbua sumbua hapa kwa maisha. Lakini kupata mzee mwenye amefikisha 50 and above years anasema ati one term na ni rika ya Ruto. Kwani wakati Ruto alikuwa anatoka hapo mpaka anakuja kusimama president na win, wewe ulikuwa wapi? Wewe bado umesimama hapo kando yetu unasema one term, hata fare ya kwenda nini hauna na unasema one term. Kama Ruto alikushinda kwa class, usituletee hiyo mambo yetu. Usituletee hiyo mambo yenu. Umejua tumekuja kupata uadui yenye wazee wako nayo na Ruto ni moja. Wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa, hao walikuwa wanatafuta wasichana wenye wako na mafurumbanya hapa town. Sasa hii Ruto ako na pesa, ameshakuwa president. Wewe kula mafurumbanya yenye ulikuwa unatafuta. Wacha kulaani Ruto na mdomo. Hata wewe kufanya kazi ilikuwa imekushinda mzee, hata wewe sasa hivi vijana ya watu mnalaani na mdomo. Hata ukiomba kijana ya mtu 50 bob kunyime, unaanza kumpoint na mdomo. Ati oh pia, oh pia. Hiyo ni laana. Wakati wako wa ujana ndio ungefanya hizo vitu. Kwa hivyo mimi nikiona mzee anastumu Ruto, mimi hiyo sichukua kama ni siasa. Mimi naonanga ni wivu.
Ya kwamba Ruto ni rika yake na amemshinda kiakili. Mimi kijana naweza understand. Na mimi nilikuwa nawaambia hii mambo ya Gen Z yote sasa Ruto amechukua. President mgani hapa Afrika ama hapa dunia mwenye anaweza hug kijana ya mtu mwenye juu? Jana mmeona Ruto amehug Gen Z. Hata Gen Z wameshukuru sana. Wanasema hao walipewa tu 200 200 hapa juu, ati wakuja wavuruge Ruto. Hata wajui walikuwa wanavuruga Ruto nini? Kwa sababu kama Ruto anaweza mhug kijana jana amepata nafasi ya kuongea na Commander in Chief President William Samoei Ruto Odhiambo. Ala, William Samoei Ruto Odhiambo anafikiria kijana anataka kumuomba 100 million. Lakini kijana anamwambia ati, "Mr. President, wacha tupige tu selfie." Kijana anataka tu selfie. Kijana hajui kitu anataka kwa maisha. Kijana anataka selfie, picha. Ala, hao ndio wenye walikuwa wanakuja hapa town ati tribeless, sijui partyless. Partyless na hata kitu unataka kwa maisha hujui. Unaomba hug. Ati kijana anaomba Ruto hug. Alafu akishamaliza hug, anaambia Ruto, "Salimia Chelin."
Patieni huyu jamaa audience. Hata
Hapana, niko tu sawa, niko tu sawa. Mimi niko tu sawa. Mimi niko tu sawa.
Patieni huyu jamaa audience.
Mimi niko sawa. Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, hao vijana wa Gen Z sasa wana regret ya kwamba walilipwa. Hiyo kitu hawakufanya kwa kupenda kwao, walilipwa. Kwa sababu wale vijana jana ukiona venye wanaongea, mpaka msichana ya mtu mdogo ana hug Ruto. Na Ruto ako tu sawa. Uhuru Kenyatta ameserve hii 10 years, hajawahi hug mtu. Kibaki ameserve sijui miaka ngapi, hajawahi hug mtu. Hajawahi hug mtu. Nani Moi alihug, aliserve, hakuhug hata mtu. Lakini Ruto mnaona vitu anafanya. Ruto saa hii kwanza ananurture talent. Ana support talent sana. Hata saa hii wewe ukitoka tu hapo uende uhug miti siku mbili, 10 million. 10 million. Ruto saa hii anabariki wenye wako na talent. Ukihug tu miti 10 million. Hiyo ndio kazi tumewawachia. Kwa sababu hizo vitu zote tumechukua. Sport ni Wajaluo. Kama ni mpira, kila player Ruto alilipa 10 million na nyumba affordable, affordable, affordable. Watu wa Mount Kenya wakaona, oh, unapeana 10 million kwa sport na sisi hatujui kucheza mpira. Hao pia wakatokea kuhug miti. Mimi nawaambia watu wa Mount Kenya ni watu bure kabisa. Akiona ati ukihug miti unapata pesa, mtafanya watu wa Mount Kenya watakufa kwa miti. Wataenda kuhug miti wote. Ruto, simamisha hiyo mambo ya kuhug miti na unalipa. Kwa sababu wataenda kuhug miti wote. Ati hii Kenya Ruto amelipa footballers. Marathon Ruto amelipa. Wakina Manyala Ruto akalipa. Watu wenye wamehug miti Ruto akalipa. Hizo vitu ukina Uhuru Kenyatta walikuwa tu hapa, hawakuwa wanafanya. Huyo Uhuru Kenyatta amejenga expressway hapa. Sasa hii expressway ni ya Mama Ngina. Akajenga SGR ya kutoka hapa kwenda Mombasa. Sasa hii ni ya Mama Ngina. Ruto ameingia within 3 years. Affordable sasa hii kila county iko na affordable na imefika juu. Na pesa yenye amekopa ni kidogo. Ruto anajenga na ushuru yetu. Alafu unapata mbunge anakatwa pesa, anakuja kupea vijana wenye hawana kazi hapa pesa mia mia, ati endeni mpinge hiyo mambo ya kukatwa pesa yetu. Wewe unaenda maandamano ati pesa yako isikatwe. Wewe utakuwa asubuhi mpaka saa hii. Ruto amekula ushuru yako pesa ngapi? Hata sweti umenunua. Mwenye Ruto anakata direct ni mwenye ameajiriwa na serikali. Wewe hata hujaajiriwa, unafanya mjengo kubeba mawe. Ruto anakukata wapi? Ruto anakupata tu ukienda kununua unga. Na pia saa hii Kenya unasikia mtu anatoka hapa juu anasema, "Gai mwathani, maisha ne ngumu muno, maisha ne ngumu muno, maisha ne ngumu muno." Namna gani? Wenye wanafaa kulia mambo ya maisha ni ngumu ni Wajaluo na Waluhya, kwa sababu sisi ndio tunanunua vitu expensive. Kama ni Kafagara, Wajaluo na Waluhya ndio wanakula. Hostel, Wajaluo na Waluhya. Nyinyi mnakula unga ya nguruwe hii ya 95 na mnalia ati uchumi iko juu. Wenye wanafaa kulia mambo ya uchumi ni sisi Wajaluo, kwa sababu sisi ndio tunakimbia hata na V8, TX, magari kubwa kubwa. Lakini unapata mtu wa Mount Kenya anachukua TX loan. Mimi nikitoka hapa anachukua TX loan. Mimi nikitoka hapa nikienda nyumbani, unapata gari pale Londiani. TX imewekwa kando ya barabara inauza mboga ya kienyeji. TX ni kitu ya kuuza leo mboga ya kienyeji? Hata ameweka nyanya kwa TX anauza. TX muachie Wajaluo na Waluhya. Ndio wanajua kazi ya TX. Mimi nashanganga sana. Unatoka hapo unaenda nyumbani. Ukifika pale Londiani, unapata V8 imesimamishwa hapo kando.
Ukiangalia ndani nyanya, dania iko hapo ndani inauzwa. V8 ni kitu ya kuuza nyanya na waru na cabbage inatoshana hivi. Mimi naambiaga watu wa Mount Kenya, muache kutuchukia. Kwa sababu hii Kenya hamwezi pata uongozi peke yenu. Lazima muungane na Wajaluo na Waluhya. 202 tuliwasupport kama Kibaki kwa wheelchair. Nyinyi pia mko na deni yetu. Hamukupea baba ya Raila kura. Hamukupea Raila. Ruto pia ndio hii. Mnasema sasa hamtaki. Alafu sasa wanasema ati Ruto ni punishment yenye tulipewa na Mungu. Kama Ruto ni punishment yenye tulipewa na Mungu, basi shetani ni mtu wa Mount Kenya. Si nyinyi ndio mlichagua hiyo shetani? Si nyinyi ndio mlichagua hiyo punishment? Alafu sasa mnasema nyinyi ndio mnajuanga kuweka na mnajua kutoa. Raundi tunawangoja, endeni mtoe Ruto. Endeni mtoe. Si nyinyi ndio mnajua kutuweka na mnajua kutoa. Endeni mtoe Ruto tuwatambue. Endeni mtoe. Sisi pia hii Nairobi tulikuwa tukikuja maandamano, tulikuwa tunapata watu wamesuka marasta hapa. Wanatukimbiza wakisema ati hao ni business community. Sisi pia raundi ni business community. Mimi pia nataka kuuza dawa mende sumu ya panya. Hamwezi kuwa ati ni ya Nairobi ni yenu. Sisi pia tunataka kuuza dawa ya mende sumu ya panya. Yes. Na hata sasa hivi wamechoka na hiyo kazi. Kwa sababu kitambo walikuwa wanauza hii town, ulikuwa ukikuja unapata Kikuyu ako ndani ya duka. Mjaluo ako ndani ya duka, mabega imeraruka. Kazi yake ni kubeba mzigo kuweka nje. Mluhya naye amesimama kwa gate na rungu. Sasa hii mambo imebadilika. Ukikuja hapa town, Oria ako ndani ya duka. Jaluo na Mluhya wako kwa kashia. Tap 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 wanachukua pesa. Hapa nje Kikuyu amesimama hapo na mask. Amesimama. Ako kasi. Alafu anajiita business community. Business community na mask. Business community na mask na mwiko kwa ndoo. Raundi mtajua kwa umbwa ni nje. Sisi pia raundi business community, msituharibie biashara yetu. Yes, msiniharibie biashara. Hata mimi pia niko kazi, hii ni kazi. Hii kazi ya kuongelesha microphone. Na vijana wenye wanasema kazi hakuna Kenya. Nunua simu. Kuja hapa unirecord. Upost kwa YouTube upate kazi. Hii ni kazi sahihi. Hii ni kazi. Hii mnasema kuna kazi. Hii ni kazi yenye Ruto ndiye amecreate. Wewe chukua tu kamera kuja unishike hapa. Weka kwa YouTube, hii ni kazi. Uanze kulipwa. Sisi kama Wajaluo na Waluhya, sisi pia this time round, sisi ni business community. Na hatutaki mchezo. Maandamano hatutaki town, msiharibu biashara yetu. Maandamano mfike tu nayo Githurai 45 kurudi nyuma. Town huko hatutaki maandamano. Na Ruto pia ni mjanja. 2027 ikibaki one week to election, mjue sisi tulikuwa tumezoea hapa Kenya. Ikibaki one week tufanye election, ulikuwa unaona news inatoa ati mahali pabaya, mahali jeshi inafaa iwekwe wengi ni Kisumu, Kondele. Round hii mahali pabaya sana ni Nyeri, Gatundu North, hapo ndio mbaya. Yes. Round hii ikibaki 2 days to election, utaona ile gari ya maji mbaya, na hiyo maji mbaya round tumeambia Ruto, chukua ushuru yetu, hiyo maji iende ya India, usichukue hii ya China. Hii ya China ni fake. Chukua ya India. Marungu za askari, chukua za Congo Forest. Mapolisi wenye unawekwa maandamano, weka Wabukusu wenye wapua inatoshana mapua ya ng'ombe, na uweke Wajaluo wenye wanavaa kiatu namba 68. Mjaluo mwenye anakaa kama Barmoriat. Raundi hutaki mchezo. Msituharibie biashara. Sisi kama business community, hii serikali ya Ruto, hii ndio hii ni ya do or die. Hii ya Ruto round hii, my friend, hii tunakufa nayo. Ati sisi tulikuwa tumezoea ati Ruto akisha win, unapata Ruto anabebwa anapelekwa hapa juu, ati anapelekwa hapa juu, hapa Mount Kenya kufanya sherehe. Ruto anapikiwa mukimo, Ruto anapigiwa ngozi ya ngoto, Ruto anapigiwa ngandamia. Wasichana wenye anaona hapo, wasichana wenye wanakaa kama bolo yeng. Msichana kifua inatoshana hivi. Raundi Ruto akisha win, anaenda sherehe Nyanza kudance Prince Indah one month na Odongo Swag. Kisumu anakula samaki na omena na weo. Wasichana wenye wanapita tu kando yake hivi, msichana matako yake inafika huku. Ruto pia ni baba ya mtu, aende enjoy this time round. Sasa Ruto akisha win anapelekwa hapa juu. Msichana anakaa hivi. Na matako sita, 1 2 3 4 5. Hatutaki mchezo na nyinyi raundi. Ruto pia ni baba ya mtu, lazima enjoy. Mtajua kwa umbwa ni nyinyi.